Alex mume wangu, toka uondoke una mwezi sasa. Leo umerudi, alafu unataka uondoke leo leo. Kweli mume wangu, mtoto wako amekumisi, mimi mwenyewe nimekumisi. Alafu unaondokaje hivyo? Unanichukuliaje mimi? Alex? Ina maana wanaume wenzio wote ndo wanaowafanyia hivyo wanawake zao. Alafu isitoshe unaniachia hela haitoshi, na wewe ukiondoka unaondoka unakaa sana mume wangu. Kwanza tumekumisi, mimi na mwanangu wote tumekumisi. Unaondokaje leo? Yaani umekuja leo unaondoka leo, afu ukienda huko unakaa sana.
Judith, ina maana wewe hautaki mimi nifanye kazi, si ndivyo unavyomaanisha? Kwani mimi nimependa kukaa mbali na familia yangu? Hata mimi huwa nawamisi sana, lakini sina namna nyingine. Kumbuka haya ni majukumu ya watu. Mimi sijajiajiri. Lazima nifate taratibu zilizopo kazini kwangu. Halafu kitu kingine Judith, nilishakwambia kama unaishiwa na fedha nikiwa sipo, unipigie simu. Lakini umekuwa mvivu kunipigia simu mara nyingi hadi nikuanze mimi. Sina namna nyingine. Ni lazima niondoke usiku huu, kwani kesho nina majukumu mazito sana ya kutekeleza. Niwatakie usiku mwema. Utamuaga Ida atakapoamka.
Kiukweli Alex mume wangu hututendei haki kabisa. Kwa sababu gani? Hao walokuajiri wenyewe hawana familia huko? Wao wana familia na wewe una familia. Kwa nini wewe usijiongeze? Kila mtu hajiongeze juu ya familia yake, lakini wewe hakuna. Unaondoka unakaa huko zaidi ya miezi. Na isitoshe we mwenyewe unajua kabisa familia ndo kila kitu. Mimi hiyo hali kwa kweli imenichosha mume wangu. Siwezi kuvumilia hivyo. Yaani kama kazi yenyewe bora tu iwe basi. Uje ukae na sisi tufurahi, tuenjoy. Lakini we muda huo hauna. Umekuja leo na unataka uondoke leo.
Yaani leo ndiyo nimegundua kuwa nimeoa mwanamke mwenye matatizo ya akili. Hivi wewe unawezaje kuniambia mimi niache kazi kwa sababu tu ya kuja kukaa na familia? Mtakula nini? Mtanila mimi? Nisikilize Judith. Mimi ni lazima niende kazini. Na wewe kama unaona ndoa hii ni ngumu, unaweza ukaamua kuachika. Shakira, hakika nina mawazo sana leo mpenzi wangu. Nimefukuzwa kazi. Yaani zile hela nilizoiba wakati ule kuja kujenga hii nyumba, wamejua watu wangu. Hivyo bodi ya wakurugenzi imeamua kunitimua kazini. Na hapa nashukuru Mungu sijapewa jukumu la kulipa deni, maana sina pesa kabisa. Sijui nitafanya nini. Kibaya zaidi, hata ile nyumba yangu kwa kuwa ni mali ya kampuni, nayo wanaitaka. Hivyo mimi nitamrudisha mke wangu na mtoto wangu kijijini, na mimi nije kuishi hapa na wewe Shakira. Hilo ndilo nimeona ni wazo la mwisho kwangu. Sina namna nyingine.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo kama umefukuzwa kazi, unataka uje uhamie hapa makazi? Hii nyumba yangu, nyaraka zote za kwangu mimi, wewe haikuhusu. Sitaki kukuleta, sitaki kukaa na wewe kwa sababu ya mizigo. Upo? Huo mzigo wako peleka huko na familia yako. Yaani ukitaka tuelewane mimi na wewe, nenda kakae na mkeo na familia yako, uenjoy, sawa eh? Sitaki mizigo. Umefukuzwa kazi, tutakula nini? Utanivisha nini? Sikuelewi baba, naomba uondoke, tafuta makazi ya kuishi. Tena ikiwezekana nenda kwa mkeo huko mkajua umaskini wenu. Mimi siwezi kukaa na mwanaume maskini.
Shakira, yani ni kweli unanisaliti mpenzi wangu? Hii nyumba si nimeijenga mimi? Ina maana unanifukuza kwenye nyumba niliyokujengea? Shakira, unitendei haki mpenzi wangu. Naomba uniache niendelee kukaa hapa, maana mke wangu anarudi kijijini. Sasa na mimi nitarudi kijijini kweli Shakira? Nionee huruma mpenzi wangu. Najua nyaraka zote zina majina yako na una haki ya kunifukuza hapa, lakini hebu nitazame kwa jicho jingine.
Mimi nilipambana sana kwa ajili yako Shakira. Nilifanya yote kukupa furaha. Hata mke wangu sikumthamini kama wewe.